Ingine. Mimi Mungu amenibariki through Dr. William Samoei Ruto. Na ndio ninasema ya kwamba kwa sababu yeye ndiye mwenye, ndio president saa hii, tuendelee kumpatia heshima yake. Na mpaka Biblia inasema kama wewe umeteuliwa, you are the king, hata kama uko aje, tunakupatia heshima yako. Tusikue wale watu wenye hawana asanti. Tusikue wale watu wako na greed. Sisi tunyenyekee pale kwa sababu tunaona ile kazi yeye mwenyewe anatufanyia katika hii nchi ya Kenya. Na yeye mwenyewe hajatubagua. Yeye mwenyewe anasema niko na watu wa kutoka Mount Kenya, niko na watu wa kutoka Kirinyaga, lazima wafanye kazi katika serikali yangu. Nzuri. Munisikize nini? Ni hatia hata mtu anaweza akawekwa jela kwa kulipisha mtu level 2, level 3 na level 4. Na ndio maana nimepatia security, kama hiyo mambo inafanyika, huyo analipisha wananchi hapa Kiamutugu achukuliwe hatua. Na Kianyaga, outpatient level 2, level 3 na level 4 outpatient must be free. Na mumesikia Rais wa Jamhuri ya Kenya alisema vizuri sana. Ukilipishwa wewe ingia hata kwa police station ustaki huyo mtu. Si tumepatia kazi DCC? Hata usiende kama huna rifaro. Usiende kama huna nini? Kwanza upate rifaro pale Kianyaga, Kiamutugu, uende Kianyaga, upewe rifaro kwenda Kerugoya, ndio upate jina yako iko pale kwa SHA ndani.
Wale wote walikuwa wametoka kwa barabara huko 2022, 2023, 2021 wakati kulikuwa na shida ya kulipa contractors. Ningetaka kuwahakikishia contractors wote walilipwa na wamerudi. Si mumeona wameanza kufanya kazi? Kwa hivyo tunaomba, because kazi zilikuwa mingi zimesimama, contractors rais aliwatafutia pesa na aliwatafutia pesa last year 2025. Na contractors sasa, sisi ambao tunafanya kazi ya kurudisha contractors, tunahakikisha contractors wanarudi na wanaanza ile kazi walikuwa wamefanya. Na iko mzee amekuja hapa ameniongelesha, akaniambia yeye aliona contractors wakikuja kupima hapo, tumeambiwa kuna potholes. Na sasa tunataka that by the end of hii mwaka ya 2026 contractors wote watakuwa wamesukuma kazi kabisa because wanalipwa, na ile kazi tumepatiwa na rais ni kuhakikisha potholes hamutaziona. Kwa hivyo tunawaomba tu hii mwaka muache tu contractors wafanye kazi. Zile kazi zote zilikuwa zimesimama, contractors wamerudi because rais aliwatafutia pesa. Na alilipa madeni mpaka ile ya 2020, 2019, 2021, alilipa hiyo madeni yote. Na alilipa hiyo madeni ndio sasa barabara tuanze kuzitengeneza. Kwa hivyo tunaomba mtupatie nafasi. Barabara tunatengenezanga tukiwa agency tatu. Kuna ile ya highways kama yetu ya Kenha, kuna ile inatengeneza za town inaitwa Kura, na kuna ile inatengeneza za hapa nyumbani. Na pia county na gavana wenu bado anawatengenezea barabara. Kwa hivyo sisi wote tunawatengenezea na tuko hapa. Kama iko swali, karatasi lipeano, tutaangalia hiyo barabara na tutahakikisha that potholes zimeisha na ile kazi ilikuwa inafanywa ya kugrade barabara inafanyiwa, na hii mwaka 2026 barabara zote zitakuwa nywe.